Sasa hii ni kazi gani? Hmm? Venye nilikuwa nafikiria ati nitauza leo, ati nitauza hadi naambiwa msee ati mimi anaweza nilipa na commission. Watu wanakuja tu wakuwa wamepita vua vua vua, najaribu hata karibu nijigongeshe kwa gari nikijaribu kusimamisha watu wanunue. Ah, hii kitu inanibo.
Ah, we mzee, ni nini inakusumbua manze?
Eh?
Ni nini? Unasimama mbele ya gari. Ni nini we inakusumbua?
Ah,
Mbona unasimama mbele ya gari? Si ndio maana unaona mnagongango hapa bure juu ya upuzi.
ah, mimi hata
Mbona unasimama mbele ya gari? Si hata ungetulia bana usimamishe gari, sasa unasimama mbele ya gari ni aje?
bana. Ndugu yangu, mimi hata sikuwa na ubaya.
Eh.
Ni ile tu ni kwa ile hali ya mjitafutile. Unajua kutafuta ni kitu ya muhimu sana.
Nini nini nini? Sasa unasimama mbele ya gari.
Kama nimesimama mbele ya gari yako, nimekosea sana na nimesema pole.
Mm. Mm.
Sasa mimi naitwa Thiong'o.
Mm.
Mimi ni mkaaji wa huku.
Yeah, alafu sasa wewe unataka aje? Unataka aje? Ni nini unataka?
Sasa mimi
Eh.
nilizaliwa huku, nimesomea huku na bado najaribu kutafuta a living nikiwa tu huku.
Eh. Eh.
Najua mimi siwezi taka kukua mwizi na nimekaa hivi nikaona nikuwe nauza tu. Okay, tuko na organization inajiita West Up Fruit Seedlings.
Oh,
Sasa sisi tunauzanga hizi nini?
eh, mna eh.
Golden Hash avocado seedling.
Sasa hii ni ya kazi gani? Hii.
Ndugu yangu huwezi uliza ni ya kazi gani, unaona tu hii ni mti ya avocado, eh?
Eh.
Hii sasa hii acha nikuambie hii sasa, wacha nikuambie sasa hii ni ya kazi gani.
Hii. Mm. Mm.
Unaona hii ukipanda in 3 years itakuwa imekupea nini ile mazao yake ya kwanza.
Mm. Mm. 3 years.
3 years peke yake.
Uko sure wewe ama hizo ni stori za ajabu wewe unanipea?
Si story za jaba, mimi nakwambia story ya ukweli eh.
3 years.
Mimi hii kazi nimefanya for 5 years na I can attest hadi customer wangu anaweza kuambia wale wa mimi nimeserve mpaka president.
Haha. Eh.
Nimemuuzia mpaka hizi avocados, hizi nini miti za avocado. Na akani in fact I'm doing this.
Ni muti gani hiyo inazaanga na miaka 3? Matunda na ni ya avocado.
Hii sasa yenye inaitwa Golden Hash avocado.
Eh.
Unajua shamba ya Uhuru yenye amepanda avocado na hapa Ruiru. Sisi ndio tulimuuzianga hizi miti za avocado. Na mimi najaribu kuongelesha wale wakulima wadogo wenye wako huku nje, nawaambia pandeni hizi miti za avocado.
Eh.
Juu time zitaingia kwa soko, unaweza pata hakuna mtu atakuuzia.
Eh. Eh.
So ununua saa hii mahali.
Mm.
Na kwanza saa hii kunanyesha.
Ai, sasa.
Unacheki saa hizi kuna mvua. Mimi acha nikwambie advantage moja ya kununua hii mti, acha nikwambie na sikudanganyi.
Eh, iko sikata. Eh. Mm. Mm.
Advantage moja ya kununua hii mti ni ati uko umepanda hii mti kwenu.
Eh.
Kwenu, acha nikwambie baraka zinafuatana hivi. Kitu ya kwanza, hauhitaji airtime.
Sasa hizo story umeanza.
Nikwambie si story nimeanza, hauhitaji hadi airtime.
Eh.
Niulize kwa nini?
Sasa hizo ni story gani? Kwanza story za ya tamu mbona? Ni kwa nini?
Nikuulize
Ni kwa nini si uniambie?
kama umepanda hii mti inakuletea kitu inaitangwa fresh air, so uhitaji airtime.
What are you saying?
So inakuletea fresh air kwenu.
What are you saying? What is he
Unapata
Eh, eh,
saying?
kitu ingine, hauhitaji hadi mafuta ya kujipaka hii kitu ikishamea hii.
eh. Sasa nitakuwa najipaka avocado.
Mafuta hapana, utakuwa ya kujipaka si nilikuwa nimekosea kidogo.
Eh, eh, eh.
Unaona ukikula hii avocado hauhitaji hadi mafuta ya kujipaka. Unacheki?
Nitakuwa na shine.
Utakuwa una shine vibaya.
Mzee wewe.
Hata gari yako haihitaji mafuta juu already you are already oiled. Si wewe sasa uko na gari, si ndio?
Eh, eh.
Hauhitaji mafuta ya gari. Kama kitu kama grease kuna avocado hapo, huhitaji vitu kama hizo.
Mm,
Kitu ingine, it is keeping your country green. Unaona ukitaka kwenda choo huhitaji tissue.
eh,
Hii majani yake ni soft sana.
eh.
Yeah, so ni customer ndio nilikuwa nasema
Sasa ulikuwa unataka wewe unataka aje? Na mimi niambie sasa eh.
oh, sasa unajua hapa ndio tumeingia kwa biashara. Hii mti peke yake ni 100, 100 customer.
Mm,
Alafu acha nikwambie kitu kingine. Unaona ukishanunua hii mti unapewa bonus ya maisha.
eh,
Tuseme kama umenunua ulikuwa uishi miaka 40.
Eh? Continue.
Ukinunua miti mbili unaongezewa miaka 2.
eh. Sasa mzee, sasa mambo ya kupewa bonus ya maisha hiyo naye ni lada yake.
Hapana, mimi nakwambia tu kweli, ukinunua miti 100 unaongezewa miaka 100 hii dunia.
Eh.
Na hiyo ni kitu nimekuja nikachunguza hivi nikaona juu kuna Thiong'o tulimuuzia miti 4.
Mm, mm,
Na nilikuwa nimemwambia Thiong'o nunua miti 17, akakataa.
mm, mm,
Jamaa alikuwa na miaka 23, kufikisha 27 akakufa.
mm. Eh, sasa
So ndio unaona aliongezewa miaka 4 juu alinunua miti 4.
wewe unataka nifanye nini?
Sasa okay, ndio nilikuwa nasema
Eh,
Naweza kuuzia hizi, lakini ukitaka tukuongezee, tunaweza enda na hapa hivi kwa nasari yetu tukuongezee.
Eh. Sasa na mimi saa hii sina pesa, sasa tutafanya nini?
What are you saying? What are
Ati
Saa hii sina pesa, sasa tutafanya nini man?
you saying?
hauna pesa?
Mm.
Sasa hauwezi kosa pesa. Unaona venye umenona vizuri umejaza hivi. Kwanza hii kofia watu kama wewe hawakosangi pesa.
Ah, mzee. Eh. Sasa mzee,
Ama tuingie hivi kwa nasari tuende utanunua. Wewe unakaa kununua na unakaa uko na shamba, si ndio?
na umesema mti mmoja mnauza pesa ngapi?
100 peke yake.
Aya, ati sasa umeniambia mnaitwa aje?
Oh, sisi tunaitwa West Up Fruit Seedlings.
West Up Fruit Seedlings. Alafu sasa namba yenu ni gani? Si unipati
Ah, namba yetu ni 0721 104
tebu kiasi ati 07?
21 104 391.
Eh. Eh. Oh, sawa.
Na bado tuko pale Facebook. Facebook bado utatupata West Up Fruit Seedlings.
Mnajiita pia hiyo jina tu, West Up Fruit Seedlings. So nikienda niwasearch hapo nitawapata.
Utatupata hapo.
Eh. Aya, sasa situfanye aje? Siwache niende nijipange, nitakujia.
Ah, haina pressure.
Si kitu ya kwanza naweza pata miti kama ngiri moja.
Ai, hata ukitaka 10,000 iko.
Eh. Aya, sawa, siwache niende mimi nijipange, nitakuja.
Aya, lakini hizi ununue hizi mbili ndio sasa niamini utarudi.
Wacha kwanza niende nijipange, alafu nitakuja. Si ndio?
Ndugu yangu sasa cheki, hapana, sina unafaa ununue hii ikiwa kama nini for example.
Ndugu. Sasa brother, si una kwani usikii bana? Usikii eh.
Hapana, si ufanye aje, unafaa ununue hii ikiwa kama for example, ndio sasa niamini utakujia.
Eh. Nimekwambia sasa niko na namba yenu, umeniambia ni 0721 104391.
Na sikatai bro, mimi nakwambia mimi nauza ndio hata nipate sapa mzee.
Si ndio hii? Eh? Ah,
Mimi nikupewa nimepewa kazi ya nini ya niuze na macommission.
eh. Sasa we haina shida, wacha niende nijipange, we nitakujia. Si umeniambia naweza pata miti ngiri moja?
Hapana ndugu yangu, chukua hata moja.
Hapana, wacha niende mimi.
Mi hata ukitaka 2,000 bro, cheki.
Eh, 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 eh.
Oya, cheki, wewe fanya aje eh? Oya, cheki. Ah.
We kwani usikii? Ah, kwani
Moja. Cheki moja tu. Moja. Segere. Mtu hata anajifanya ako na Probox na hata si yake. Hata una mtu hata anunue nini moja, nini mti mmoja. Mtu anajifanya hapa sijui ati oh. Anda. Na venye nimeongea vizuri. Mimi nilikuwa nadhani nakuanga na marketing strategy.
sasa umetuziana aje?
Ah, bana.
Eh? Umenituzi aje?
Si mimi, si mimi.
Eh. Si wewe umeniita pundamilia?
Ai, mimi hakuna kitu kama hiyo nimesema.
Eh?
Acha nikwambie tu kweli, acha nikwambie tu kweli.
Nu kwani eh
Si mimi. Unaona wale wamama wamepita pale.
eh
Ndio wanaenda wakiitana kiho. Ninaambianga watu. Si vizuri kutusi mtu, juu unaweza tusi mtu huwa anakasirika. Nasema anga mimi vizuri tusi mtu yoyote. Si mimi nimesema hiyo. Mimi naweza kuita hivyo kweli.
eh. Ah, ningeshtuka, ningeshangaa kwani wewe ni mzee wa aina gani? Umejua nimesikia kama umeniita pundamilia.
Siwezi fanya hivyo. Ah, si mimi.
Eh.
Ah, ni huyo mama wa pale chini ndio anaitananga hivyo, si mimi.
Eh. Ah, ningeshtuka. Haya, so umeniambia nitapata miti ngiri moja.
Ah, miti 1,000 utapata.
Haya, sawa. Wacha nitakuja.
Asanti.
Haya, sawa.
We. Kwani nilikuwa ni kitu.
Chances are.